Fuse Technology 101. DJ Sma. Of course unaweza ukanifollow Instagram @djsma255, the multi-talented genius. Napatikana hapa hapa SNS Fuse Technology 101. Segment ni Phones 360. Apple na Microsoft. Hawa ni mmoja wa wapinzani wa miaka mingi sana sana sana. Apple amezindua products mpya, Microsoft amezindua product mpya. Naomba tuzipitie kwa pamoja. iPad safari hii tuligusia kipindi cha nyuma kwamba hatofanya launch kama alivyofanya iPhone 14 ambayo ingekuwa ni physical na kualika watu, amefanya virtually kwa maana kwamba ame launch online. Na zaidi alicho launch asilimia kubwa ni upande wa iPad na version zake pamoja na Apple Pencil 2. iPad 10th gen, generation ya 10 imetoka, ina A14 Bionic, ina rangi tano, this time ina mpaka pink. Kwa hiyo kwa wapenzi wanawake unapenda rangi ya pink, au kama imetokea kwamba mwanaume nao unapenda rangi ya pink, you have that option, lakini na rangi hizi hapa zingine unaweza ukachagua, ni something ambayo ikuwepo. Kingine tumeongelea sana Type C, USB-C. Wameua lightning cable, wamehamia kwenye USB-C. Kwa hiyo zimebakia product chache sana za Apple ambazo bado zinatumia lightning cable. Upande wa processor inatumia A14 Bionic. Sasa hivi tuko A15, A14 ya last generation, na kusema kweli hakuna tofauti kubwa kutoka A14 na A15. So A14 ni bonge moja ya processor. Kingine ambacho nimefurahishwa na nimependa ni kwamba selfie camera mara nyingi sana huwa wanaiweka huku juu, lakini this time wameigeuza, wameiweka huku, iko kwenye landscape mode, kwa sababu mara nyingi sana watu wanatumia iPad zao in landscape mode na inakupa a bigger field of view, sehemu kubwa inaweza ikafanya coverage. Kwa hiyo wamehamisha selfie camera kuja kwenye landscape mode. Kingine ni kwamba wameua touch button au home button, haipo tena, na kwenye Touch ID haijafa, imehamishiwa kwenye power button. Kwa hiyo utakuwa ukibonyeza power button hapo hapo ina Touch ID, unaweza ukafungua kwa kutumia fingerprint yako. iPad Pro ndo star of the show kwa sababu imekuja na M2 chip. M2 ni ambayo tayari ilikuwa launch kwenye MacBook Air M2 pamoja na MacBook Pro 13 inch M2. So hii M2 inaleta faida gani? M2 inaleta maboresho ya CPU ambayo ni 10 to 15% na upande wa GPU 35%. Upande wa cameras hakuna mabadiliko yoyote, is the same camera kama zilizokuwepo last time, ila kuna improvement kwenye upande wa picha na video. Wameleta hardware encoding and decoding ya ProRes kama ilivyo kwenye iPhone 14. Kwa hiyo hii ndio itakuwa iPad ya kwanza kuweza kurekodi kwa ProRes kama inavyofanya iPhone 14 Pro Max. Kwa hiyo itakuwa inaweza kupiga 4K at 30 frames per second ambayo ina translate dakika moja ni 7 GB. Nilisema last time usinunue iPhone 14 Pro Max yenye 128 GB kama wewe ni content creator. It's exactly the same kwenye iPad Pro yenye M2. Kama wewe ni content creator au unahitaji ProRes, 128 GB haitoweza kurekodi ProRes kwa sababu storage yake ni ndogo. Kwa hiyo kama unataka ufaidike na ProRes, hakikisha unachukua 256, 512 na kuendelea. Ina model mbili, ina 11 inch na ina 12.9 inch. Moja ya tofauti ya hizi 11 inch na 12.9 inch ni kwamba 11 inch ina kioo kama cha last year, the bigger guy, au 12.9 ndo ina mini LED. Kwa hiyo kwenye screen wanatumia teknolojia mbili tofauti. Sasa tufanye comparison, alafu nitatoa Dj Sma verdict. Haina MagSafe, screen yake is exactly the same, battery is exactly the same, connectivity is exactly the same, design is exactly the same. Kwa hiyo utakuja kugundua kwenye iPad Pro hawakuipa kipaumbele sana kama walivyoipa iPad 10th gen. 10th gen ndio ina maboresho mengi, kuanzia design, kuanzia camera orientation, kuanzia kutoa home screen, kuongeza rangi. So swali linakuja hivi, je, Dj Sma unawashauri watu wa upgrade? Dj Sma anasema hapana. Kama una iPad Pro generation zilizopita, M2 chip na M1 chip tofauti yake ni ndogo mno. Kwenye upande wa CPU only 10%, 10 to 15%. Yaani CPU imeboreshwa kwa asilimia 10 mpaka 15. Na upande wa GPU imeboreshwa kwa asilimia 5. Hiyo ukiangalia M1 ina uwezo wa kuperform vizuri sana sana sana. You don't need to upgrade kutoka kwenye M1 iPad Pro kwenda M2 iPad Pro. The only people ambao ningewashauri, watu pekee ambao ningewashauri wachukue M2 Pro ni kama mtu ambaye ndo mwanzo unaenda kununua iPad mpya, iPad Pro mpya, haukuwahi kuwa na iPad Pro. Of course Unaweza ukaenda ukanunua M2, lakini bado ningekushauri uchukue M1. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya bei. Bei ziko hivi: iPad Pro 12.9 bei yake ya M2 ni sawasawa na kununua MacBook Air ya M2 ambayo performance yake au versatility yake is much better. The only difference unachopata ni kwamba hii ina touch screen, haina touch screen, lakini bei yake ziko pamoja. Lakini ili uweze kufaidika na features zote za iPad Pro unatakiwa uwe na keyboard. Keyboard peke yake ni dola 350. Kwa hiyo piga bei 1299 ambayo ni 1300 jumlisha 350 ya keyboard. Na ili uweze kufaidika zaidi, uitumie kwa ufasaha zaidi, unahitaji Apple Pencil. Apple Pencil jumlisha dola 129. Kwa hiyo unajikuta uko kwa dola 1577. Babu, dola 1577 unaweza kununua MacBook Air M2, unaweza kununua MacBook Pro M2. Kwa hiyo upande wa bei au M2 sishauri kabisa watu upgrade. Yani unless wengi waga tunanunua kwa utashi. Upgrade pekee ambayo it's worth mentioning, upgrade pekee ambayo au maboresho pekee ambayo yanastahiki kutajwa ni vitu viwili. Ni upande wa mini LED, hiyo chip ya M2 ambayo tofauti yake haina tofauti kubwa sana kutoka M1, pamoja na hovering pencil. Wametoa penseli ambayo ukiwa 12 mm kutoka kwenye kioo cha iPad inaweza ikadetect na unaweza ukabonyeza au ukaicontrol. Sasa hii feature ilikuwepo kwenye Android karibia miaka 8 iliyopita. Nadhani Samsung Galaxy Note 2 walikuwa na hovering hiyo. Samsung Note 2 walikuwa wanaita AirView. Lakini vile vile Samsung S4 vile vile walikuwa na option hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwepo almost miaka 8. There's nothing new. Na tushawahi kuongelea kwamba Apple mara nyingi sio wa kwanza, isipokuwa implementation yake waga ni tofauti. Those are the only two key major difference. Sioni sababu ya mtu kuupgrade kama una iPad Pro M1 kuja iPad Pro M2. Kama unayo, stick with it. Kingine ni kwamba utakuja kugundua kwamba Apple waliweka kipaumbele kwenye iPad 10th gen kuliko iPad ya M2. Kwa hiyo DJ Sma Verdict anakuambia kwamba kama una iPad Pro ya M1, it's not at all worth upgrading kwenda kwenye M2. Kama ndo mara ya kwanza unataka kununua iPad Pro, ningekushauri nenda kaangalia iPad Pro M1, sio M2. Tofauti ya bei, it doesn't make sense. Hata hiyo pencil waliotoa haifanyi kazi mpaka kwanza inahitaji connector kwa sababu wame switch to USB-C. So DJ Sma anakuambia it's not worth the upgrade. Lakini najua watu kwa ajili ya utashi mtaamua kununua, lakini DJ Sma anakuambia it's not worth the upgrade. Kingine walichozindua ni Apple TV. Upande wa pili umetoka kuongea kwamba Google TV zimepigwa mkasi, lakini Apple TV pia wamezindua, na cha msingi cha kuongelea kuna maboresho machache sana. Moja wapo, wamemove sasa hivi wanatumia USB-C, ni 4K na ina support HDR10 plus. Phones 360. Una swali lolote, kuna chochote ungependa kushare na sisi, feel free. Instagram, YouTube, DM, DJ Sma 255 hapa hapa SNS.